Malu, by the way, niko na MZEE YUSUFU. Mzee, pole sana.
Asante sana.
Taarifa ya msiba ulipokea kwanza ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani na sikupokea, niliona kwa sababu ilipokuja tu ile taarifa nilivyoiona ningekuwa ndogo. Kwa naweza kusema tunapopata taarifa lazima tuzipokee, tuzifanyie uhakiki, kwa sababu tumefiwa kwa kweli.
Karibu. Nakumbuka nilikuwa nafanya interview na itakuwa mkiwa alikuwa siku kumuoa. Huu ukaribu wenu unaenda kumisi kwa namna gani? Na by the way, alikuwa ni swahiba wako mkubwa sana hata kwenye comeback yako na alipambana kwa namna fulani kuhakikisha watu wanafahamu kwamba mzee amerudi.
Yani hata nielezee kwa kweli, maana kila nikitazama zile picha, nikitazama ile taswira tu ile tulivyokuwa navyo, mipango iliyopangwa, tufanye nini tufanye nini, alafu unaona kitu kimekata katikati, unajiuliza yani mbadala wa hii ni nini? Hapo unapoingia huzuni. Kwa ufupi, yani najisikia uchungu kwa kweli. Namwombea maghfira mwenzetu katangulia, lakini nafikiria vitu, yani kila ukileta picha
Kama ndoto.
ukifikiria unaona kama si kweli, si maana wakati niko ndani ya gari na kuja huku, maana kuna foleni kubwa sana, unawaza vile, mara unaona simu yake niko ndani ya gari, vipi, kuna jambo fulani tulifanya ili hela hiyo hapo, kuna watu wana harusi sijui wapi. Aisee, ni huzuni kwa kweli, yani nimejisikia kama nimepoteza mtu ambaye ana kasehemu katika maisha yangu.
Sawa. Dida alikuwa swahiba wako, ameacha mtoto mmoja Samira. Kama mzee, mwanae yupo, tunafahamu ndio mtoto wa jomba by the way. Unaenda kumfariji vipi mwanae Samira, kwa sababu kuondokewa na mzazi, unafahamu mzee, sio kitu rahisi kuzoeleka.
Faraja ya kwanza ni kuhakikisha yule mtu anaendelea na elimu yake, kwa sababu mimi nilikuwa namuuliza, tunaongea na mke wangu jana, akanambia mimi namfikiria sana Samira, ndicho alichosema. Nikamwambia wallahi mimi nimefikiria mara 10 yake, lakini hakutakosekana jambo la kusaidiana la kumsaidia, kwa sababu lazima kuwe na fikra, lazima kuwe na fikra na kuwe na sababu za maksudi yule mtoto asijisikie mnyonge. Maana alikuwa na good time mamake. Licha ya kuwa ni kuna vitu mtu unaona pendezi, lakini alikuwa na good time. Atakuwa na wakati upi sasa? Tufikirie, tumfikirie yeye pia kwa njia za kumfariji, faraja ya afanikiwe kama anavyosema mwenyewe. Maanake unajua, sitaki kufa mapema, mwanangu atasomeshwa na nani? Sasa hilo mwanangu atasomeshwa na nani? Kwa hiyo yeye mwenyewe mama yake marehemu anajua na changamoto zitamkuta mwanae. Sasa kama sisi wenziwe ndio mtihani tumepewa, tunamfariji mtoto. Kwa hiyo hiyo ni kufikiria mara zaidi ya maana zote, kinachokatika ndio huwa kimekatika. Maana kama alikuwa anapata mshahara sasa ndio haupo. Maana sidhani kama utasema utasikia Wasafi utasema mshahara wake tutampa mpaka mtoto wake akimaliza kusoma. Si kitu chepesi sana, lakini wakifanya hivyo pia ni kheri. Na sisi tunaomjua tunajitahidi vipi kujikurubisha kwake, kumfariji. Yaani ndio kusema hiyo faraja gani tutampelekea na ili ajisikie kweli mama yangu alikuwa na watu, na kwa tabia ya Dida akasaidia watu wengi sana. Lakini alikuwa na mtu hajalelewa na baba yake pale, kwenye bakora zake anampiga mtu bakora. Mtu kaacha mtoto kulea pale, ananyoosha, anataka kusaidiwa, sijui mtoto yuko hospitali, Dida anachangisha. Yeye alibeba vitu vingi, licha kuwa anaitumia nafasi yake ya utangazaji kama mtangazaji, alikuwa anatumia pia kwa jamii, kuwasaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Asante. Mimi nilisikia taarifa niliona kwenye mtandao, niliona ndio nilishtua, nilishtuka kwa kweli. Siku mpaka nilipopata simu ya kwanza na pili nikipigia Dula. Dula ni ndugu yake na ni watu unajua familia kutoka karibu sana, kiasi kwamba nikathibitisha, nikasema basi sawa. Mpaka alfajiri ya leo nikamwambia utaratibu ukoje baada ya sala, akaniambia basi sawa, tukutane inshallah, tuendelee mwingine tumsindikize.